Atlas.
Na kukutanisha na Aisha Walii Ali kando kidogo ya kituo kikuu cha mabasi katikati ya jiji la Arusha. Unaweza kumwita Aisha Vitumbua kama ilivyo biashara yake.
Acha vikauke.
Aisha anatokea kwenye familia ya watoto 19, mwana pekee aliyerithi kazi ya mama yake mzazi ya upishi wa vitumbua, biashara iliyomlea.
Kwa majina anaitwa Aisha Walii Ali. Mimi ni mjasiriamali, mpika vitumbua. Nafanya kazi maeneo ya Bondeni, mtaa wa Bondeni, kata ya Kati. Ukija stendi kubwa ukiuliza mtaa wa Bondeni ndo maeneo hayo hayo. Nimezaliwa Arusha, nimelala Arusha, nimeamka Arusha. Baba yangu alifariki, mama yangu alifariki. Elimu yangu nimeishia form 4. Nilisoma shule ya msingi Naura hapo Line Polisi. Sekondari nikasoma Mudio Islamic, iko Moshi Machame pale Mudio. Babangu alioa wake wanne, mama yangu ni mke wa tatu kuolewa. Familia yetu ina watoto 19. Mamangu mimi alikuwa mpishi wa vitumbua. Nilifundishwa na mama yangu kwamba ni sharti ukande unga wako wa vitumbua usiku, asubuhi udamke navyo saa 10, upike vitumbua vyako 200 300.
Safari ya Aisha ilizongwa na visa vya chuki na hila za wanafamilia, kugombea eneo la biashara, urithi wa marehemu baba yao.
Manispaa wakaja ghafla, wakaanza kunibebea vitu, ila watu baki wakaanza kuzuia. Mimi nakuja kuitwa, yani nimetamaki, kumeshakuwa na fujo. Watu mwingine kabeba mandazi, mwingine donati, mwingine yuko na vyungu vya vitumbua hivyo tafran. Nikamwambia wapeleke wapi sasa? Wakaingiza, kuna sehemu pale inaitwa Mega Complex ina benki. Baadhi nikamwambia vusheni kule, pelekeni pale kwetu. Cha kushangaza, vinapelekwa pale kwetu, dadangu amesimama naona wale manispaa. Anawaambia wale watu msiweke hapa, ondoeni. Kumbuka pale ni kwetu wote, ni nyumbani. Akaniambia hivi vitu vikae barabarani huko, ambapo vikikaa tena barabarani ni eneo la bado la manispaa, watavibeba na bado wapo. Sasa yeye anakazana, anasukuma makabati, mimi nakazana makabati yarudi. Ila Mungu pia alikuwa na sababu, alifanya vile ili mimi nitambue haki yangu iko wapi.
Aisha, mama wa watoto wanne, amesomesha wanawe kwa biashara hii, na huyu bintiye kipenzi pia yuko mbioni kuelekea masomoni nchini Malaysia.
Mimi ni mama wa watoto wanne, wa kike mmoja, wa kiume watatu. Wa kike wa kwanza alimaliza Arusha Day, hakutaka kwenda form 5 na 6. Aliniomba, mama, mimi nina future yangu. Mimi nikiangalia watu na waona watu ni wagonjwa, watu hawana watu wa kuongea nao. Mama, mimi nataka kusomea psychologist, ila sitaki kusomea hapa Tanzania. Napata wapi hiyo pesa? Mapesa, mapesa na mapesa. Akaniambia tutapata hapa kwenye hii biashara. Mtoto wangu wa kwanza niko naye kwenye biashara yangu. Mtoto wangu wa pili niko naye kwenye biashara yangu. Mtoto wangu wa kwanza akitoka Kenya, anasoma Kenya, anakuja kwenye biashara. Mtoto wangu wa tatu akitoka Kenya anakuja kwenye biashara. Mtoto wangu wa nne huyu mdogo anajua kuna siku za kuja kwenye biashara.
Maisha ya Malkia Aisha ni mfano halisi wa riwaya ya watoto wa mama ntilie. Anaota ndoto kubwa ya kubadili kabisa mitazamo ya kizazi.
Biashara hii yangu hii ya vitafunio na vitumbua nini ndio ilionisomeshea watoto wangu mpaka hapa, na bado inanisomeshea. Kwa hiyo ni biashara ya maisha yangu. Kwa siku nauza wastani wa vitumbua 600 mpaka 500. Ukiandaa mpaka umalize, utoe magharama, kila kitu. Mimi kwa siku kwa wastani naweza kuingiza faida ya 600,000. Nimeajiri wafanyakazi 13. Nategemea baada ya miaka kadhaa ijayo, Mwenyezi Mungu akinijalia, niwe na sehemu nzuri, yani niweze kufungua restaurant nzuri yenye chakula quality bites nzuri, na Mwenyezi Mungu akinijalia ninunue nyumba pembeni ya nyumba ya baba yangu kupitia hela ile ile ya vitumbua. Mimi nina ushauri mmoja kwa mabinti ambao wamemaliza chuo juzi. Kuna mmoja nimemwona juzi akihojiwa amesema mimi sifanyi kazi ya 400,000. Huku mjini ni kugumu. Kwanza anayekataa kazi si mfanya kazi.
Mabibi na mabwana, namleta kwenu Aisha, kielelezo halisi cha mwanamke mpambanaji.
Mimi Aisha Walii Ali, Malkia wa Nguvu 2025. Twende duniani.
Malkia wa Nguvu 2025, twende duniani.
أهلا وسهلا.
Ni hao.